Bwana meneja wa habari na mawasiliano tayari amekwisha kutoa dakika zake 5 kwa mashabiki wa Simba wa eneo hili la Kisewe mwisho kuweza kukata tiketi kuweza kushuhudia mtanange wa Simba dhidi ya Orlando Pirates. Na tayari meneja hapo anapata burudani ya pamoja na mashabiki wa Simba wa maeneo haya ya Mbande Kisewe, Mbagala huku ni wilaya ya Temeke mjini Dar es Salaam.
Waje tunawataka waje. Haya, nasema Tanzania taondoka bila kuaga, nasema Tanzania.
Bwana mwanachama huyo haelewi, kazama kwenye tope na viatu vyake.
Haya wana nasema Tanzania.
Haelewi mambo hayo.
Haya tunawabeba hawabebeki, tunawabeba
Anachokifanya anajibatiza maji mwenyewe mzee. Haelewi kwamba kuna nini, kuna nini anachosema wao ni hawabebeki wakina nani? Mimi na wewe hatujui. Cha kwake ninachokijua ni kwamba ni furaha alionayo. Hii nadhani ni moja baada ya kuona mashabiki wa Simba wameungana kwa pamoja, lakini pia kutembelewa na meneja wa habari na mawasiliano eneo hili. Mzee haelewi bwana.
Haya mazuri yangu wageni wapokea mazuri yangu. Uwe kubali mkatae jamaa ilobaki.
Bwana, miongoni mwa ulevi mmoja unaotesa watu ni mapenzi dhidi ya mpira.
Mkubali
Ulevi wa soka unaitwa. Ule ulevi wa soka.
haya ilobaki Simba Tanzania
Hii ni ujumbe kwa wachezaji wa Simba kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri ili kuweza kuwapa imani mashabiki wao kwa hiki ambacho wanakifanya, lakini kazi kubwa ya meneja anayoifanya kuhakikisha kwamba Simba inaungana kwa pamoja katika matukio mbalimbali, kuhakikisha wanaungana kwenye kuisupport timu yao ya Simba kwenye matukio mbalimbali na maeneo mbalimbali, hasa katika nyakati hizi za mashindano haya makubwa barani Afrika, mashindano ya kombe la shirikisho kwa Tanzania.
Simba nasema
Ni miaka mingi imepita sasa hatujaona Simba au timu yote ya Tanzania ikishiriki hatua ya nusu fainali au fainali kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pengine Simba inaweza kuvunja mwiko kwa muda mrefu au miaka mingi bila kushiriki kwa kufika hatua ya nusu fainali. Imekuwa ikishiriki mara nyingi, lakini ikijitahidi sana imeshia robo fainali, lakini mwaka huu wamesema wanataka wafike katika hatua ya nusu fainali. Mashabiki bwana, wengine wameacha kucheza, waonyeshe hapo, wanamshangaa mwenzao anachokifanya
lazima kesho Orlando, lazima kesho Orlando. Wanangu nakwambia baba, tuwagomeshe jeuri nao, nasema baba.
wakati burudani zinaendelea huko ndani, lakini hizi hapa ndo kinachoendelea, hiki hapa ndo kinachoendelea hapa nje ya gari hili, ambapo Kisewe wanaimbiwa sasa na Kisewe yao, Kisewe hiyo, wakiwa na mwimba Ahmed Ally, meneja wa habari, wakiwa na muimba kwa kile ambacho anakifanya, na shughuli imemalizika hivi kwa hapa Kisewe, lakini ziara bado tunaendelea nayo, na hapa meneja anaenda kupanda gari kwa ajili ya kuendelea msafara wa maeneo haya ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Na hivyo ndivyo mashabiki wanamwaga meneja wa habari na mawasiliano, huku burudani zikiendelea kulindima. Mashabiki wengine ambao wameongozana na gari hili wakiendelea kupanda gari wakimwambia mkono wa bye bye meneja wa habari na mawasiliano. Huyu mzee haelewi, wenzake wanalalamika kuchafuliwa, lakini yeye haogopi tope. Mashabiki wenzake wanamshangilia huku wengine wakiwa wanashangilia timu yao. Bana, tiketi zimekwisha kukatwa na watu wamekwisha kujitokeza kwa wingi, zimepatikana. Na hivi ndivyo ambavyo tunaondoka hapa Kisewe kuelekea katika kituo kinachofuata, ambapo tunaamini pia tutakuta mashabiki wengi wa klabu ya Simba na nao pia watapata nafasi ya kuweza kununua tiketi wakiwaaga mashabiki wa Ghana wao kwa wao, na meneja wa habari anawaaga watu hawa katika maeneo haya ambapo ni Kisewe mwisho. Na sasa tunatoka hapa Kisewe mwisho katika kata ya Mbagala, tumetoka Chalambe na sasa tunaelekea huko kwa ajili ya kuendelea kushirikishana na kuendelea kuhamasisha mashabiki wa klabu ya Simba kuweza kujitokeza katika mashindano, katika mechi hiyo dhidi ya Orlando Pirates. Ni mechi kubwa kwa mtazamo wa kawaida, lakini mechi hii imeleta tofauti kwa maana kwamba ni VAR itatumika kwa mara ya kwanza katika Uwanja wa Benjamin Mkapa tangu ianzishwe duniani na kwa ukanda wa East Africa, lakini tunaelewa kwamba Simba ndio imekwenda kuleta kitu hiki, na hii ni kutokana na mafanikio ambayo Simba ameweza kuyapata.